Do you mean backfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo, mtoto
Wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu.
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta alikufa juu ya pneumonia.
Wapi? Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta,
nunuliwa.
lakini sio mimi niliua mtoto.
Mai, mai, we, mai, we, mai, mai.
Siwezi kuua my own blood. Siwezi. Mbona?
Sikuenda tena.
Hatujui kama ulienda, but mi niliona ni kama unataka kuenda.
Nilikuwa niende kwa sababu ile mission nilikuwa nayo haikusucceed. Ilienda opposite.
Are you planning to go another day?
No.
Documents ni sawa, title deeds zimeandikwa mother-in-law.
Na
Right now what is going through your mind? Una plan kuharibu nani, akuwe chizi, akuwe sijui nini?
Hakuna mtu mwingine naweza haribu kwa sababu immediately hiyo dawa ikienda mrama kulingana na venye mganga amekueleza inakuaffect wewe na watoto wako. Sasa naona ili affect mtoto wangu.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Juu nimeacha amesema mi we are going to the station.
Hiyo ni ukweli.
Hakuna kitu tunaongelelea hapa. So before uende station, cause bwanako yeye ni kama anataka, yani just talk the truth, at least roho yake ikae ikijua mimi nimeoa bibi anakaa hivi, ni mtu wa aina gani, kifo ya mtoto wangu yenyewe haikuwa pneumonia, ilikuwa hivi na hivi. Tafadhali, can you tell us the whole thing? Mganga, ulikuwa unaenda kufanya nini kwa mganga? Juu it's true those messages they belong to you. Sijui mbona unakata na message umezipata kwa simu yako. Hizo message zimefika aje kwa simu yako na mbona ulikuwa umezidelete?
Ni
Ongea. Usifiche kitu, si bwanako ametoka. Sasa mimi hata ukinielezea mimi na unijui. Bwanako hayuko hapa ati nitakwambia twende station. Nielezee tu. Maybe I can, you never know. We are not here to judge you.
Okay.
Can you tell us? Ulienda kwa mganga?
It's a long story.
Tell us. We are here to listen.
Na sikuwa na kwangu sikuwa nimelelewa na mambo ya kwenda kwa mganga ama kutafuta ujuzi ingine kando kuliko na venye nilikuwa nimelelewa na Ukristo. So nikaona documents bwanangu alikuanga nazo zimeandikwa ma in-law.
Documents gani?
Nikaona ni za shamba, ni title za shamba. So amenunua shamba na ni yeye ameandikisha tu mama yake. Na kulingana na mahali tumetoka na yeye, hizo 7 years tumekaa na yeye, tumekuwa tukistruggle sana. Ili tufike mahali tuko for now, tumestruggle sana. Maisha yamekuwa ngumu na hakuna mwenye alikuwa anatusupport. So nikaona venye tumekuwa wear up ndio ameanza kusaidia nini mamake mzazi. So roho yangu iliumia venye tu niliona hizo title. So nikaenda nikaongea na rafiki yangu ni wa kanisa, mama wa kanisa bado, nikaongea na yeye. So huyo akaniambia nisijali, atanionyesha mahali nitaenda ili mother-in-law akomee kuingilia katika familia yangu, akomee kabisa.
Okay. Okay. Mama Blessing, can you make me understand? Umepata documents zimeandikwa mother-in-law, si ndio?
Eh.
Ulikaa chini ukauliza bwanako, mbona iko hivi na hivi? Mbona ukakimbilia kwenda na disk pale kwa barabara? Mmetu advice mkasema you don't involve that party, si ndio?
Eh.
Mbona uka involve mama wa kanisa instead uongee na bwanako umuulize mbona hii title imeandikwa mama instead iandikwe mimi? Ulienda ulisikiza bwanako kitu kama hiyo?
Sikumuuliza, nili overthink, nika react. Sikumuuliza chochote, hakuna kenye tulikaa chini tukaongelelea. So ni overthink, nika react. So nikaenda nikaongea na mama wa kanisa, naye akanipea ujuzi wa kwenda kwa mganga.
So mama wa kanisa ndiye alienda kwa kuintroduce. Okay, ndio ifike point ya wewe kama bibi ya pastor kuagree kwenda kwa mganga, what was going through your mind?
Akaniintroduce.
Kama mama wa kanisa, si ndio? Umeolewa na pasta. Mama mwingine amekwambia tuende kwa mganga. Your first reaction ilikuwa gani? Kusikia tu jina mganga tu.
Mimi tu niliambiwa niende kwa mganga, niliona ni kama everything that yenye nilikuwa nataka ifike mwisho kwangu, yenye naona kama inataka kututenganisha na bwanangu, ni kama itafika mwisho. So sikuwa na second thought ati nikienda kwa mganga anything bad can happen to me or to any other person. So venye niliambiwa tu niende kwa mganga, nikauliza hata ni pesa ngapi nalipangwa, ni nini na nini mganga anatakanga. So venye aliniambia na tukapanga mpaka the day, tukaenda.
Mkaenda.
Lakini tukienda ilikuwa tu ni chini ya maji, Hakuna mwenye alikuwa anataka ajue isipokuwa ni mimi na hiyo mama tu.
Chini ya maji. Hiyo na huyo mama. Ni ulipoenda kwa mganga, ulienda na pesa, ulienda na gift, ulipea nini huyo daktari? Huyo Pesa ngapi?
Nilienda na pesa. Nilienda na 5,000.
5,000.
Yeah, 5,000.
Okay. Wakati mlifika hapo, ulielezea mganga ile mambo inakufanyikia, inakupatia.
Inapitia.
Time yenye umempatia pesa, ndio upewe chenye ulipewa nini?
Nilipewa dawa yenye iko ina powder form.
Powder form.
Yeah.
Hiyo dawa akikupea, agenda ilikuwa gani?
Agenda ilikuwa ni niende kwa mother in law, nimwekee kwa kiti. Akikalia hapo atakuwa zuzu. Ama inaweza tu react hata akufe, aondoke.
Aondoke. Si ndio? So daktari ameenda, huyo mganga ameenda akakupea mawaidha,
Akaniambia tu the favorite chair yenye mother in law hukalia.
Ako na favorite chair. Uende umwagilie powder.
Niende niweke chini ya, niende nimwagilie chini ya cushion. So akikalia hapo immediately mambo yatabadilika.
Yatabadilika. Hey Jesus Christ. So ikibadilika title deed kama imeandikwa mama yako. Nimesikia ati akue, umesema akue nini? Zuzu ama umesema akue zuzu?
Zuzu, akue zuzu.
Apart from kukua zuzu, kuna message tumeona haifai kushika maji. Ikishika maji inafanya nini? Juu kuna message imesema hiyo dawa haifai kushika maji.
Ikishika maji anaweza kufa ama anybody inaweza kufa, ama pia sasa ikishika maji ini affect mimi na familia yangu.
Okay. Na ukaendelea kuchukua hiyo poda.
Inaweza ni affect mimi na familia yangu kwa sababu sasa ni venye nilichukua, niliambia mganga nitakuwa keen sana. Before nifike home hakuna mahali itakuwa imeguza maji.
Hakuna mahali itakuwa imeguza maji, si ndio? Sasa nikuulize, kukua zuzu na kuwa umekufa si ni kitu moja?
Kukua zuzu ni ile as in hajielewi.
Sasa mtu kama huwezi jielewa, si umekufa?
Hajielewi, Anafungwa pampa, lakini ni ile ako tu. Anafungwa pampa, anafanyiwa kila kitu. Hakuna kitu anaweza jifanyia, so hana any other power ya control kijana wake ama kusema chochote kwa boma yangu.
So unataka kusema mother in law amekuwa wale watu waku, yeye ndiye kusema kwa boma.
Ni yeye kusema, ni yeye kusema.
Na kama yeye ndiye kusema, uko na bwana, uliolewa na bwana yako, si mother in law, si ndio? Pia wewe kama mwanamke, you have, uko na you can talk, you have that power ya kuambia bwanako, mimi by the way sipendi hivi na hivi vile mnakuanga na mama yako, let's give that boundary instead ya kutesa mama mwingine.
Lakini mwanangu na yeye ni wale wa kusikiza wazazi, kusikiza sasa wazazi wao. Hata ukimwambia yes atasikia, tukiwa wawili tutaongea na atasikia for the time being, lakini akienda anageuka. Ni tu mama yake na yeye anamwambia tena anakuja kama amebadilika.
Okay. Sawa basi. Na mimi nauliza maswali according to those messages zenye nimepata. Ulisema after sijui how many weeks you want to go back. Sasa mtoto amekufa. Ulienda tena? Ulirudi huko tena? Nani mwingine mliua?
Sikuweza kurudi kwa sababu venye ili happen mtoto akakufa, hiyo kitu ilinishtua sana. Kwa sababu sikuwa na intentions za kuua mtoto wangu,
Ulikuwa na intentions za kuua mother in law.
za kuua mother in law.
Sasa ukiitwa muuaji tutakuwa tumekujudge, tutakuwa tumekosea.
Hakuna mtu huwa atubu dhambi na anasamehewa. So hata nikitubu mtanisamehea na msiniite muuaji.
Nikuulize tu swali nimeuliza.
Saa hii mnaweza niita kwa sababu niliua.
Ulienda tena? Kwa nini haukuenda?
Sikuenda tena. Sikuenda tena.
Hatujui kama ulienda, but mimi niliona ni kama unataka kuenda.
Nilikuwa niende kwa sababu ile mission nilikuwa nayo haikusucceed. Ilienda opposite.
Are you planning to go another day?
No.
Documents ni sawa, title deeds zimeandikwa mother-in-law.
Na
Right now what is going through your mind? Una plan kuharibu nani, akuwe chizi, akuwe sijui nini?
Hakuna mtu mwingine naweza haribu kwa sababu immediately hiyo dawa ikienda mrama kulingana na venye mganga amekueleza inakuaffect wewe na watoto wako. Sasa naona ili affect mtoto wangu, ndio ilifanya John akufe. John hakufa juu ya pneumonia. I knew everything that happened to him, but I could not talk it out.
Do you know this one, it's like a murder.
Yes, I know.
Unajua unaweza fungwa. Si tunaweza kufungwa, utafungwa.
Inaweza nitafungwa.
Juu kuua mtu and all this time mpaka kunafanyiwa postmortem, kunaambiwa ati ni pneumonia. You knew all this. Mama, kuna kitu nakusumbua kwa kichwa?
Hakuna.
Okay, unajua maybe wamama wanasikianga ni depression ama nini, but when you are doing this psychologically you are good.
Yes, I am. But
Do you regret what you did?
yeah, mi huwa na regret kwa sababu mtoto hapana, mtoto wangu alikuwa tu mdogo, alikuwa tu 2 years only.
Chenye ulifanya, do you regret ama you are like, okay, mimi nikipata opportunity nyingine nitaharibu mother-in-law?
Na kwa familia he was the only boy.
Oh,
He was the only boy, wengine ni wasichana. So I do regret everything.
you do regret whatever that happened.
Yeah.
Alright. Tuseme tu Mungu hakujakuja leo akatembelea familia yako wakafunguka macho. Did you have that an idea of, okay, maybe in future mi nitaambia bwanangu nitubu dhambi, nimwambie mimi by the way najua chenye kiliua John, I know the whole story? Ama ulikuwa umesema mimi kama mke wa pasta nitaambia tu Mungu, but watu wa dunia I won't involve anyone?
Nilikuwa tu nimesema tu nitaambia tu Mungu aniforgive kwa sababu singeambia yeyote wa familia. By that hata singeambia hata bwanangu kwa sababu singependa overreact na sijui venye wangenichukulia. Kama wangenirudisha kwangu mother in law kwa kwetu, mother in law na yeye akuwe harsh kwangu. Unajua sasa wakijua the ukweli watanichukulia mimi ni muuaji na watu watakuwa against me. So nilikuwa ni kuwa tu siri yangu na huyo mama wa kanisa, hakuna mwingine. Singependa yeyote yule ajue.
Okay. Time yenye uliolewa kwa hii familia ya kina Mr. David, the relationship between you and the family ni relationship inakaje wewe na mama? Mnakaangaje kutoka time yenye uliintroduciwa, ni mama wa aina gani?
The mother hakuwa mbaya vile, although ni wenye huwa hawa appreciate your mkikuwa well up. Naona yes, ni mother in wenye huwa wanasikia wivu mkipata kitu, naona. So walikuwa hivyo, na kila saa naona ni kama mimi huwa naongea na control kijana yake, ni kama nimekalia kijana yake.
Lakini kama si nimesikia kama mnaweza ombea mambo ya sex, si mngeombea hata mother in law maybe abadilike, aache kuingilia mambo ya ndoa.
Tumemuombea tukienda huko, as in wale pretenders wanajifanya tu wanakupenda lakini wako against you, wanaongea tu kinyume juu yako.
Do you live the same compound na mother in law ama?
For now tunakaa kwa compound moja, but by then tulikuwa tumerent. So for now mahali tuko tu kwa compound moja.
Oh, by then mlikuwa mmerent. Lakini kama mnaishi compound moja, it means you are in good terms.
Tuko kwa compound moja but ni mbali kiasi. And we don't share even the same gate. Kila mtu ako na yake.
Oh, mko karibu but si unajua compound mnafaa kuwa pamoja.
Si ile Si kwa, tuko tu kwa shamba moja, shamba moja, na imegawanyishwa.
Oh, ni shamba moja. Oh, but imegawanyishwa. Do you talk with your mother-in-law right now?
Yes, I do. Yeah.
Okay, mkiongea ni kama msichana na daughter ama ni like okay.
Ni kama strangers, si ati kama msichana, si kama venye naweza ongea na my mom, my own mom. Lakini hapo mbeleni alikuwa tu ananishika tu vizuri, kama tu daughter in law, lakini sasa aligeuka kabisa completely.
Completely.
Na saa ni kama nikitoka nikienda, mi niko na business huwa nafanya. So mi nikitoka nikienda nauzanga kuku, mayai.
Unafanyanga biashara gani?
So mi nikitoka nikienda anakuja, saa hiyo ndio time poa ako na kijana yake ya kuongea.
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 Lakini kuna kitu moja sikuelewi mama. Wewe na bwanako ndio mnafaa kuongea msolve kitu. Juu at the end of the day huyu ni mother-in-law na si yeye alikuwa na si mama yako. So hata huwezi expect relationship ikuwe that tight. Watu weka boundaries, but wewe na bwanako nimesikia ni watu wenye huwa mnaongea, you don't involve that party. Na nimeona ni mtu wa kusikiza mtu.
I just wish that you had that an opportunity ya kumwelezea, mwambie, by the way, mama yako hanifurahishi hivi na hivi, before you take that step ya kwenda kwa mganga.
Lakini unajua na yeye bwanangu huwezi mwambia makosa ya mamake akubali, obvious hawezi kubali. Secondary, vile niliona hiyo title deed nilishindwa hata atareact aje nikimuuliza stori za wameandikisha mamake kwa nini na mimi nimetafuta mali na yeye.
Umetafuta mali na yeye.
So nika overthink, nika react haraka.
What if ulipata title deed yenyewe, maybe hata yeye kuna zenye amekuandikisha, we don't know. Hatuwezi sema, maybe ulipata zenye juu roho yako haipendi madhenu, ndio maana ukapata hizo document. Mali imetafuta pamoja, kama imetafuta pamoja, si watu wakienda kununua kitu wanaandikwa watu wawili? Kuna zenye mmeandikwa?
Mnaandika ni joint. Sijui kwa sababu so far sijaona hizo.
So far hujaona hizo.
Hiyo tu ndio niliona. I think ilikuwa tu ni bahati mzuri ama bahati mbaya, I never know.
Okay. The time yenye mlikuwa mnaoana, mkipata na wewe na your husband, lifestyle yenu ilikuwa lifestyle inakaaje? Ndio mwanze maisha nyinyi wawili.
Tulikuwa tu sawa, tukijuana, tuka date for 6 months, tukaoana. After kuoana tu tukaendelea tu vizuri. Nyumba yenye nilimpata tukahama, tukaenda kubwa. Sasa tulianza kupata watu, familia kuanza kuwa kubwa. Tukaendelea hivyo na hustles, mi naenda tu biashara yangu na yeye anafanya zake na anaenda kwa kanisa. Hata weekdays anakuanga na maombi, kuna wenye huenda kuombewa kwa church. Sasa
Okay. Alright. Sasa kutoka hii time before mtoto wako apass, ulikuwa umeintroduce wamama wengine kwenda kwa huyo mganga wako ama ilikuwa vipi?
Hapana, hata mimi sijai, si mimi nilijiintroduce huko, mimi ni huyo mama aliniintroduce, so sikuwa najua more about uganga, sijaienda, ilikuwa ni first time.
Okay. Ilikuwa first time yako.
Yeah.
Sawa basi, so your husband umesema huongei akiwa, hebu tell me, what do you want before your husband comes and take you to police station? What's your last words ungetaka kusema? Juu hayuko hapa, mimi nitakuja, mimi nitamfikisha hiyo ujumbe akikuja. What do you want?
Mi ningetaka kumuomba msamaha yeye mwenyewe.
Muangalie ndio ile kamera.
Ningetaka kumuomba msamaha yeye mwenyewe. Na kwa sababu hiyo si kosa kidogo, lakini Waswahili husema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. So anisamehe, tuongee, tukae chini tuongee, tusolve hiyo maneno, cause tukiachana, akinipeleka police station tuachane, so far sitaweza kuraise watoto nikiwa peke yangu. That's all.
That's all.
Yeah.
Any message you have for your mother-in-law? Maybe ako pale atawatch hii video aone ulikuwa unataka kumuua.
Hata mother-in-law pia ningeomba anisamehe na still anichukulie tu kama daughter in law. Wanishike tu venye walikuwa wamenishika kwa familia as one of the as part and parcel of their family.
Parts of the family.
Yeah.
Whatever you did, can you encourage a young man mwenye ako pale maybe pia anasema, "Oh, me I just found out that all the properties zenye tumekuwa tukitafuta na bwanangu ameandikisha mama mzazi ama baba yake ama brother yake"? What advice do you have to a certain person mwenye ako kwa kiatu kama yako?
Mimi ningeweza kuadvise mtu ukiona chochote kama venye tu ili happen kwangu, first and foremost mkae chini muongee na mwenye amekuoa, bwana yako. Msolve hiyo maneno, ikizidikana muinclude kama ni mother in law, msolve hiyo maneno sasa ndio mjue ukweli before taking any action.
Okay.
Yeah.
So, mama, whatever you have said, can you repeat it when your husband comes in? At least pia yakae akajua nimeoa bibi wa aina gani.
Yeah.
Can you repeat anything? Everything that you have said here. Are you ready to confess?
Yes, I am.
Jesse, nitie Pastor David. Juu mimi sitaki ati kuwe mimi ndo nilisema hivi, nataka itoke kwa kinywa chako. Ni sawa?
Yeah.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.